Hujambo mtazamaji, karibu katika mwendelezo wa vipindi vyetu kutoka Taasisi ya Usafirishaji kwa Nchi Wanachama wa Ushoroba wa Kati, Central Corridor. Leo mtazamaji, tutaangalia kuhusu ziara ya Rais wa Burundi Evariste Ndayishimiye ambayo ameifanya hivi karibuni nchini Tanzania, ziara ambayo ililenga kukuza ushirikiano wa kiuchumi baina ya mataifa haya mawili. Tena ukitegemea kwamba Burundi ni mshirika mkubwa wa Tanzania katika sekta ya usafirishaji kupitia ushoroba wa kati, ambapo wafanyabiashara wa taifa la Burundi hutumia bandari ya Dar es Salaam kama lango kuu la uingizaji na utoaji wa mizigo. Mtazamaji, naitwa Beni Mwanantala, karibu tuungane mwanzo hadi mwisho wa kipindi chetu. Burundi ni miongoni mwa mataifa yanayonufaika na uwepo wa ushoroba wa kati. Pamoja na uwepo wa njia hii, lakini Burundi ni rafiki mkubwa wa Tanzania kutokana na historia iliyobebwa na nchi hizi mbili. Katika kudhihirisha ushirikiano uliopo baina ya Tanzania na Burundi, Rais wa Burundi Evariste Ndayishimiye anawasili nchini kwa ziara yenye lengo la kukuza ushirikiano wa kibiashara baina ya mataifa haya mawili. Rais Ndayishimiye anapokelewa na mwenyeji wake Rais wa Tanzania Samia Suluhu Hassan. Mtazamaji, akiwa katika ziara yake hapa nchini, Rais Ndayishimiye alitembelea ujenzi wa reli ya kisasa ya SGR ambapo ujenzi wa kipande cha Dar es Salaam hadi Morogoro kimefikia zaidi ya asilimia 90.
Baada ya hayo machache, Mheshimiwa Rais, nafikiri niishie hapo, lakini mengi kama nilivyokuambia nitajitahidi sana kukuelezea ukiwa ndani ya treni. Asante sana Mheshimiwa Rais. Amina.
Mtazamaji, reli hii itazisaidia nchi za ushoroba wa kati ikiwemo Burundi kusafirisha mizigo kwa muda mchache kutoka bandari ya Dar es Salaam kupitia reli mpya ya SGR hadi Isaka, Mwanza na Kigoma kwa muda mchache. Mbali na eneo hili la ujenzi wa reli, pia alitembelea mradi wa ujenzi wa bandari kavu ya Kwala iliyopo umbali wa kilomita 90 kutoka Dar es Salaam, kama inavyoelezwa na Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi wa Tanzania Profesa Makame Mbarawa.
Kwa upande wa reli, bandari hii kavu itaunganishwa kwa reli za aina mbili. Kwanza itaunganishwa kwa kutumia standard gauge, pia kwa kutumia meter gauge. Na tayari kwa hapa tulipo kilomita 1.3 zimejengwa, ambayo imegharimu takriban shilingi milioni 434. Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais, ujenzi wa eneo hili utakapokamilika utaharimu takriban shilingi bilioni 37.23 ambazo tayari tumeshaanza kufanya kazi na tutaendelea kulimaliza hivi karibuni. Mheshimiwa Rais, ujenzi wa eneo hili utatoa fursa kubwa sana kwa wananchi wa maeneo haya hapa, kwani utatoa fursa hasa kwa wageni, kwa sababu kutakuwa na mambo mengi. Kutajengwa nyumba za kisasa, pia nyumba za wageni.
Waziri wa Ujenzi ametoa rai kwa wananchi watakaopata kazi kwenye eneo hili la mradi wa bandari kavu kuwa waadilifu, waaminifu ili manufaa yaweze kuonekana kwa wananchi wa mataifa haya mawili ya Burundi na Tanzania.
Ambao mtapata fursa ya kufanya kazi kwenye eneo hili, naomba muadilifu. Naomba tushirikiane na mkandarasi ili tuhakikishe kwamba mkandarasi anafanya kazi yake haraka ili kuhakikisha kwamba miundombinu hii sasa inamalizika haraka ili sasa iweze kutumika kwa sisi wenyewe Tanzania kuhifadhia makasha hapa na nchi za Burundi na sehemu nyingine, ili makasha sasa yaweze kuhamishiwa hapa ili kuondoa msongamano kwende bandari ya Dar es Salaam.
Ndipo ukafika muda wa Rais wa Burundi kuzungumza na wananchi, ambaye anasema kukamilika kwa reli hii ya SGR kutasaidia kurahisisha usafirishaji wa mizigo kwa haraka kutoka bandari ya Dar es Salaam, kwani kutasaidia kushusha gharama ya usafirishaji.
Kwanza hii barabara ya reli inatusaidia sana Burundi. Mnajua Burundi hatufiki kwa bahari. Tulikuwa tunasumbuka sana wakati wafanyabiashara wanasafisha biashara yao kutoka bandarini ya Dar es Salaam. Ilikuwa ni shida sana, kama wanamaliza muda mrefu wanalipa faini kubwa. Hiyo ni zawadi kubwa sana kupata na hii shamba hapa, ili biashara yetu ifike hapa haraka, tusilipe faini kubwa. Nafurahi sana na hii barabara ya reli itatusaidia kufikisha bidhaa mbalimbali Bujumbura bila tatizo, haraka na bila tatizo.
Kwa mwanzo tulikuwa tunalipa hela nyingi za transport, lakini sasa hivi tutalipa hela ndogo, na hizo zitakuwa zimeokolewa, zitaenda kwa miradi mingine.
Mtazamaji, kwa faida tu ngoja ni kwambie, Tanzania na Burundi wamejenga ushirikiano mkubwa wa kibiashara unaofikia zaidi ya shilingi bilioni 200, ambapo taifa la Burundi lina jumla miradi 16 nchini Tanzania na Tanzania ikiwa na miradi zaidi ya 10 nchini Burundi. Hii yote inaonyesha ushirikiano uliopo mkubwa baina ya mataifa haya. Ni wazi nchi za ushoroba wa kati ikiwemo Burundi zitanufaika sana na uwepo wa miundombinu hii mipya ya Tanzania. Mtazamaji, ni kushukuru sana. Hadi kufikia hapo tunafikia mwisho wa kipindi chetu, lakini mwisho wa kipindi hiki ndio mwanzo wa kipindi kingine. Kwa niaba ya wote, naitwa Beni Mwanantala. Hii ni Central Corridor.